Kwa sasa takwimu nyingi zinazozungumzwa kupitia peji mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania ni kuhusu mechi ya leo, mechi ambayo inakwenda kufanya maamuzi ya mwisho kati ya Simba na Yanga, lakini pia mechi timu hizi ambazo zinashiriki michuano ya klabu bingwa robo fainali kwenda kufuzu na kuingia nusu fainali. Kwa Simba tayari kasha pigwa goli moja, goli la nyumbani, goli ambalo linaweza likamwangamiza, na kwa Yanga ambayo alitoa sare dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nini ambacho kinazungumzwa mtaani? Watu wengi sana wanazungumza kwamba pengine mwenye nafasi kidogo ni Young African, anaweza akapindua meza kule kwa Mamelodi Sundowns South Africa, na wengine wanasema pengine hata Simba anaweza akafanya mabadiliko na kuweza kufunga walau goli mbili kwa bila. Akifunga goli 2-0 au akafunga goli 2-1, manake zikawa 2-2, Simba anaweza kaenda kwa sababu ana magoli mawili ya ugenini. Na kingine ambacho Yanga ana nafasi, anaweza akatoa sare, atakuwa anaingia kwenye mikwaju ya penalty na kuweza kupigania ubingwa wake. Lakini vipi kwa Mamelodi Sundowns? Goalkeeper yule ndiye goalkeeper bora kwenye michuano ambayo tukitazama kwenye makundi kwenda robo fainali, ni goalkeeper ambaye anatajwa kuwa alidaka penalty nyingi sana kuliko goalkeeper yoyote barani Afrika. Mashabiki wengi sana wamekuwa wakizungumza nini ambacho wanakiamini kuhusu michuano hii ya Champions League na hususan kwenda kuingia kwenye nusu fainali ambayo Simba misimu karibia mitano amekuwa sasa akipigania akiwa anatoka na kuishia robo, na wameongeza watani kusema yeye ni mwaka robo. Ni maneno ambayo wamekuwa wakiyazungumza sana kiutani. Kama unavyoelewa Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kwa hiyo wamekuwa wakionyesha hivyo. Lakini pia mdau wa soka hapa nchini Tanzania unaweza ukatuandikia maoni yako kwamba ni kipi ambacho pengine unatarajia kukiona kati ya hii michuano ya Champions League leo saa 3 Yanga akicheza na Mamelodi Sundowns, lakini pia saa 5 Simba akicheza na Al Ahly, National Al Ahly, hawa ambao ndio mabingwa mara nyingi mfululizo. Lakini pia nikukumbushe kitu kingine, jana Fiston Kalala Mayele amefanya moja ya exclusive interview na Simba digital platform na ameweza kuzungumza mambo mengi sana, kwanza akiwatakia ushindi mwema klabu ya Simba Sports Club, lakini pia akaulizwa swali kuhusu kurejea Simba, akasema msimu wake unaisha, chochote kinawezekana. Maneno akawa ni mengi sana, na akaulizwa vipi kuhusu majini. Majini vipi? Akasema yes, nashukuru Mungu sasa hivi niko salama kabisa. Ni maneno ambayo aliyazungumza Fiston Kalala Mayele akifanya mahojiano na Ahmed Ally, semaji la Kafu. Yeye anajiita semaji la Kafu, lakini sisi tunamtambua kama official ni manager habari katika klabu ya Simba Sports Club, mnyama huyo. Lakini kingine ambacho ni habari njema kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni kuhusu mchezaji Yao Kouassi, lakini pia Pacome Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji bora na mahiri ambao wanazungumzwa sana kwamba wakiwepo katika mchezo basi chochote kinaweza kikafanyika, chochote kinaweza kikahappen na kuweza kutoa ubingwa uliotukuka kwa wananchi. Na kingine ambacho kinazungumzwa sana kwenye michuano hii hapa ni kuhusu bana sapoti ya serikali kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga. Za chini chini ni kwamba watu wanaongea kwamba Yanga inasapotiwa sana serikali, vipi kuhusu Simba? Lakini naibu waziri yeye aliweka wazi kabisa kwamba Yanga nao wamekuwa wakiomba maombi sana kwa serikali kuhusu kupata sapoti, basi wanakuwa wanasapotiwa na Simba, waombe watasapotiwa pia. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo imetukuka Ina support kila mtu, inasikiliza kila mtu. Simba nao waombe. Ni maneno ambayo yanazungumzwa sana. Vipi kuhusu Jemedari Saidi? Jemedari Saidi ameweza kumposti mahojiano mafupi ya Ahmed Ally na Fiston Kalala Mayele. Yeye anasema kwamba mbona Fiston Kalala Mayele anatajwa sana? Mbona Fiston Kalala Mayele anatajwa sana kuliko ni huku Msimbazi? Atakuja kweli? Na vipi kama Baleke atakwenda Yanga na Mayele kuja Simba, ni wapi watakaokuwa wameula wachuya au wameula wasukari? Tuandikie kwenye upande wa comment, mtu wangu. Ndiyo mambo ya soka, ndiyo mambo yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengi wanazungumza sana hiyo issue. Ni issue ambayo inazungumzwa sana sana kwamba Mayele anaweza kaja Simba na I mean anaweza akaenda Yanga kwenda kufanya majukumu yake mapya katika kuhakikisha anatetea klabu ya Young African. Tuandikie upande wa comment nini ambacho unaweza ukakizungumza. Mzee wa Kilinge yeye bana akaweza kusema kabisa bana, mimi kweli natabiri mchezo wa Yanga na Mamelodi kwamba wananchi tunakwenda kufurahia, tunakwenda kuenjoy. So this is the opportunity kwa mashabiki kwamba Kilinge amekuwa amejitabiri sana na inakuwa hivyo. Je, kuhusu mechi hii itakuwaje? Ni maneno ya mzee wa Kilinge ambaye huyu mara kadhaa amekuwa akifanya interview na Mashwishwi TV, the brand of Africa TV, ambayo imekuwa ikikuhabarisha kwa lugha nyepesi ya Kiswahili na kujuza soka kinachokuwa kinajiri kila siku iendayo leo, ili kuendelea kupasha mambo kadha wa kadha kuhusu soka hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Bilali mwanaspoti, mwanahabari ambaye anapatikana Mashwishwi TV. Endelea kuwa pamoja nasi na niko subscribe, like na comment. Clap to you wewe ambao unaendelea kuwa pamoja nasi. Shout out.
Oya, kimazingira ni hapa nyie ndo sheja, si unajua bwana.
Mazingira ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyie tikeli mwanangu.
Boa, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Wewe bwana, mwanangu unashindwa kukamata mali, unashindwa.
Ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishwi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishwi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima. Huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishwi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishwi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.